Idha da'atka nafsaka lilma'siyah, pindi nafsi yako inapokuvutia na kukupeleka katika kumuasi Allah jalla fi ula, fadhakirha bisabri, hebu ikumbushe jambo la kusubiri. Ukiona nafsi yako hii inakupeleka kwenye mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo yanamuudhi Allah jalla fi ula, mambo ambayo hayampendezi Allah jalla fi ula, basi ikumbushe nafsi yako jambo la kusubiri. Fa innaha in lam tasbir fi dunya, ikiwa huwezi kusubiri katika hii dunia, au ikiwa huwezi kuisubirisha nafsi yako katika dunia, lan tasbira fil akhirah, huwezi kuwa na subra kuhusiana na siku ya akhira. Kwa hiyo nafsi itakapokupeleka kumuasi Allah jalla fi ula, kulifanya jambo ambalo linamuudhi Allah jalla fi ula, ikumbushe nafsi yako jambo ambalo kwamba la kusubiri. Qala Maimun ibnu Mihrana, amesema Maimun mtoto wa Mihran, as-sabru sabrani, subra zipo aina mbili. As-sabru ala al-musibati hasan, kusubiri juu ya mtihani hii ni bora na ni uzuri. Yaani wakati ule umepata mitihani mbalimbali, mitihani iko tofauti. Kuna mitihani ya maradhi, mathalan unaumwa, umepewa maradhi ambayo kwamba yanakupeleka mbio katika maisha yako, yanakunyima amani, yanakunyima utulivu. Maradhi kama yale ukaweza kusubiri ndani yake, fahamu ya kwamba ni bora zaidi, ni vizuri zaidi kuwa na subra katika jambo hilo. Wa afdalu min dhalik, na bora zaidi katika jambo la kusubiri, asabru anil maasi, ni kusubiri katika yale maasi, ni mtu kuamua kujitenga na yale maasi. Maasi, ikhwata liman, ni mambo ambayo yamepambiwa uzuri ndani yake. Leo ukiliangalia jambo la kula riba ni jambo ambalo ukiliangalia unaweza kusema huu ni utajiri wa haraka haraka. Sheitani amekupambia lile jambo, umekaa maisha yamekupiga, una kijinyumba chako thamani yake milioni 3, milioni 4, ukasema kwa nini mimi nahangaika nateseka, wacha niende benki angalau nikachukue mkopo hata kama ni wa riba. Unakwenda unachukua mkopo, unaweka hati yako ya nyumba kwenye benki ile, mkopo ule unapewa ambao ni wa riba, unakwenda kufanyia biashara, unaenda kufanyia mambo yako binafsi. Kumbuka ule utajiri unaouona ambao uko mbele yako kwa kupitia riba tayari ni dhambi. Ile mali yako ni chafu amama Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kutumika wala kutolewa zaka mali kama ile, wala haifai kujengewa msikiti mali kama ile. Na lau mathalan watu wakajidanganya kwenye kasumba zao za akili, wakaona ili kuisafisha mali yangu, wacha mimi niende nitoe milioni 1, milioni 2 nikajenge msikiti, watu waweze kusali, kila anayeingia na kusali ile inakuwa ni sadaqatun jaria. Wallahi anta athim, unapata dhambi. Yule ambaye anayeswali ndani ya ule msikiti anapata thawabu amama Allah, lakini wewe ambaye kwamba uliyejenga msikiti kwa mali ya riba, mali ya dhulma, ukiwa na imani ya kwamba naisafisha mali yangu kutokamana na hii mali ya riba, wallahi anta athim, kila anayeingia kuswali ndani ya ule msikiti unapata dhambi. Kwa hiyo usijidanganye shekhe. Sasa Muislamu anatakiwa awe na subra katika mitihani, na hasa subra ambayo kwamba inatokamana na ufukara na umasikini. Wengi tunafeli, tunaingia kwenye biashara haramu. Leo mtu anafatwa mtaani, anaambiwa tu bwana, wewe unateseka, unahangaika shekhe, kuna biashara ya haraka haraka. Haya, biashara gani hiyo? Mimi nataka uniuzie madawa yangu ya kulevya. Kile kijiji chenu unakifahamu vizuri ndani nje, lakini kila mzigo wangu utakapomaliza itakuwa mimi nakupa 100,000. Kila mzigo wangu ukimaliza nakupa 100,000.
Maana yake wamshinda yule ambaye anayefanya kazi anasubiri mwisho wa mwezi alipwe. Wewe unaingiza 100,000 pindi unapomaliza mzigo wako. Sasa angalia ufukara na umasikini unapotupelekea. Mtu anakaa anapiga mahesabu, 100,000 na huu mzigo ukiangalia pengine ndani ya siku mbili tatu nishatoboa 100,000. Kufa gari kufa dereva bwana, haina shida bwana, tutatubia mama Allah. Watu wanajidanganya kwa hali hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu katika imani, kusubiri katika maasi ni bora zaidi amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Maneno haya nenda kwenye kitabu As-Sabru Libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 18, utakwenda kuyapata.